Mheshimiwa Mufti, uniruhusu nikupe salamu za Waislamu wa Kenya. Kenya Waislamu tupo zaidi ya milioni 15, kati ya zaidi raia 45 wa jamhuri yetu pendwa ya Kenya. Na nilipotoka ziara ya kwanza kwa mapokezi yako na ukaribisho wako, niliporudi kuna jambo nilisisitizwa, Mheshimiwa Mufti, nikwambie. Waislamu wa Kenya wameniomba mimi na wewe utuongoze kwenye kutengeza jumuiya ya mamufti wa Afrika Mashariki, kwa sababu tuna jumuiya ya Afrika Mashariki. Haswa kwetu jana walichaguana bunge letu tukufu, walichaguana wabunge kuja kwenye EALA, wanasema ni East African Legislative Assembly, bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo nasi tufate mifumo hii hii ya mataifa yetu, namna yanavyoungana kwa wema na kushirikiana kwa mapana, ili nasi pia tuwe na jumuiya ya mamufti wa Afrika Mashariki. Tukisema kauli moja, basi sote wana wa Afrika Mashariki tunafata, kama vile kauli za serikali zetu zinavyoshikamana kwa jumuiya na kufuata. Na mimi na imani kwa uzoefu wako na ukomavu wako, mzee wangu, utatuongoza kwa hili na kulifanikisha. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mufti, na nimshukuru pia rafiki yangu, sahibi yangu, Sheikh wa mkoa Dr. Alhad Musa Salo, na Mwenyezi Mungu awabariki nyote, na aibariki Tanzania, na aibariki Kenya, na azidi kutudumisha kiimani na amani kama mataifa mawili yaliyo jirani yaliyoshikamana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.